Maina Njenga amjibu naibu rais Rigathi Gachagua aliyemtuhumu kwa kutuma wanaume kukusanya pesa kutoka kwa wafanyi biashara. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Aliyekuwa bosi wa Mungiki Maina Njenga amempigia simu naibu rais wa Kenya DP Rigathi Gachagua kwa kusema kuwa alikuwa akiwatuma vijana wake kwenda kuchukua pesa kutoka kwa wafanyabiashara na kumletea pesa hizo. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imeripotiwa kuwa naibu wa rais wa Kenya Bwana Gachagua ametiwa doa na wanasiasa kadha wa eneo la Mlima Kenya kwa kusema kuwa genge la Mungiki linajaribu kupinga upya. Duru kadhaa zimethibitisha kuwa Bwana Rigathi Gachagua ameeleza mara kadhaa kwamba serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Samoei Ruto haitaweza kuruhusu genge hilo kujipanga upya na kuongeza kuwa wameanza hata kukusanya pesa kutoka kwa wakazi wa Mlima Kenya. Matamshi yake yamewavutia viongozi wengi kadhaa kutoka eneo hilo la Mlima Kenya ambao wameelezea kuwa naibu rais wa Kenya anawaita watu waliokuwa akiwataja kuwa ni hustlers Mungiki baada ya kushinda uchaguzi. Kwa mfano, katibu wa baraza la mawaziri na la utendaji na usimamizi wa uwasilishaji Moses Kuria amesema kuwa hataruhusu vijana katika Mlima Kenya kuwaua kwa jina la Mungiki. Duru kadhaa zimethibitisha kuwa aliyekuwa mkuu wa kundi la Mungiki Maina Njenga pia ameeleza kuwa genge limepita tangu zamani na kuongeza kuwa inasikitisha sana kwamba Bwana Rigathi Gachagua anasema kuwa genge hilo linajaribu kurejea, huku matamshi ambayo yamekanushwa na Maina Njenga ambaye akizungumza kwenye Kameme TV. Ndizo taarifa sasa, sana rejea na taarifa zingine zaidi.